بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya somo hili tukiwa katika kidato cha tatu katika fani ya historia au tarehe. Tulikuwa tunatazama kuanzia kipindi kilichopita juu ya vita vya Uhud, au kwa namna nyingine namna ambavyo watu walikuwa wanataka kuhilikisha dola ya Kiislamu Madina. Tuliona katika vita hivi kwamba Waislamu walipambana vilivyo na makafiri na ikapelekea Waislamu kuonekana wanashinda, lakini Waislamu waliokuwa wamepewa amri ya kuwa juu ya mlima wakiwa ni wapiga mishale, walipoona wenzao wanashinda wakashuka ili kwenda kukusanya ngawira, na jeshi la makafiri kikosi kimoja wapo kilichokuwa kinaongozwa na Khalid bin Walid kikazunguka, na hivyo Waislamu wakapata kipigo ambacho kipigo hicho kilipelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhumishwa kwanza kwamba amekufa, lakini vile vile akawa amepata majeraha ikiwemo ni kung'oka meno yake mawili. Sasa matokeo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kuwalaani makafiri aliwasikitikia na kuwahurumia kwa kusema, E Mola wangu wasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala alimkosoa kwa kusema, wewe huna lako katika shauri hili, au Allah awaonee huruma au awadhibu, maana wao ni madhalimu. Haya yameelezwa na Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 128. Naamini utaongozana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka hadi mwisho wa kipindi. Pamoja na uchovu na majeraha makali, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru Waislamu wafuatilie Makuraish wasije wakarudi tena kuwashambulia. Kikosi cha watu 70 akiwemo Abubakar na Zubair radhiallahu anhu kilijitolea kwenda kuwafuatilia Makuraishi ambao waliingiwa na woga wakaenda zao mbio kuelekea Maka. Hasira zao zilimalizwa kwa kukata kata maiti ya Waislamu. Hind mke wa Abu Sufyan alikata na kuichana maiti ya Hamza radhiallahu anhu na kutoa ini na moyo wake na kuutafuna. Wanawake wengine walitengeneza shanga kutokana na masikio, pua na viungo vingine vilivyokatakata kutokana na maiti za Waislamu. Katika vita hii Waislamu 70 walikufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa na Allah yafuatayo katika sura ya 16 aya 126 na 127, akiwaambia, na mkijilipiza basi jilipizeni sawa na vile mlivyoonewa, na kama mkisubiri msijilipize, hakika huo ni ubora kwa hao wanaosubiri. Na subiri, na kusubiri kwako kusiwe ila kwa ajili ya Allah tu, wala usihuzunike kwa ajili yao, wala usiwe katika dhiki kwa sababu ya hila wanazozifanya. Pia Abu Sufyan naye kwa upande wake, walipofika Rauha waliazimia kurejea vitani kwa kugundua kuwa lengo lao la kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam halijatimia. Huko nako baada ya swala alfajiri tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongoza kikosi kuwafuatilia Makuraishi hadi Hamra al-Asad, kilomita 13 hivi kutoka Madina. Makuraishi kusikia hivyo, wakiongozwa na Abu Sufyan, waliondoa azma yao hiyo na kuelekea zao Maka. Majonzi yalikuwa makubwa Madina, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza Waislamu kuomboleza kwa kujipigapiga, kuvaa nguo nyeusi, kunyoa nywele na kadhalika, kwani hayo ni katika mila za jahilia na Uislamu umekataza. Hebu tuangalie mafunzo kutokana na vita vya Uhud. Kwanza, kuna umuhimu mkubwa wa kujadili mambo ya Waislamu kabla ya kutoa maamuzi ya kiutendaji. Na Mwenyezi Mungu anatubainishia hili katika sura ya 3 aya 159 pale aliposema, na ushauriane nao katika mambo, na ufungapo nia mtegemee Allah, hakika Allah anawapenda wanaomtegemea. La pili ni kwamba kutotekeleza wajibu kwa kisingizio kuwa rai yako haikufuatwa baada ya uamuzi kupitishwa kwa kufuata rai ya wingi ni tabia ya unafiki. Mfano Abdallah bin Ubay bin Salul na kundi lake la watu 300 kuamua kurejea Madina baada ya rai yao ya kusema wapigane wakiwa Madina kukataliwa, na badala yake Waislamu wakatoka wakapigane katika viunga au milima ya Uhud. Jambo la tatu kwamba pamoja na ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuwanusuru Waislamu wanaopigania dini ya Allah, bado misingi na kanuni ya nidhamu ipo pale pale ili ushindi uweze kupatikana. Rejea amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliwaelekeza askari 50 wapiga mishale. Hii ni dalili kwamba wakati wote ni lazima kuhakikisha kwamba mafunzo yanashikiliwa. Jambo la nne ambalo tunajifunza ni kuwa kushinda kwa Waislamu kunategemea utii kwa Allah na mtume wake, kwani tayari ahadi hiyo wanayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya 151 na 152 anasema, tutatia hofu katika nyoyo za wale waliokufuru kwa sababu ya kumshirikisha kwao Allah na wale waungu wao batili ambao hakuteremsha dalili ya uungu wao, na makazi yao yatakuwa motoni, na ni mabaya yaliyoje maskani ya madhalimu. Na Allah alikukamilishieni miadi yake ya kuwa mtashinda, basi mkawaua kwa idhini yake. Jambo la tano tunalopata mafunzo kutokana na vita vya Uhud ni kwamba Waislamu watakapovunja amri ya Allah, hata kama awali walikuwa na nia nzuri, wataporomoka na kushindwa. Katika sura ya 3 aya 152 Mwenyezi Mungu anasema, na Allah alikukamilishieni miadi yake ya kuwa mtashinda, basi mliporejea na kupambana katika shauri lile na mkaasi baada ya yeye kukuonesheni mlioyapenda, hapo ndipo alipoacha kukunusuruni. Wako miongoni mwenu wanaopenda dunia na wako miongoni mwenu wanaopenda akhera. Kisha Allah akawakuwekeni mbali nao hao makafiri msiweze kuwashinda, ili akutieni adabu. Na sasa amekusameheni, na Allah ni mwenye ihsani nyingi juu ya walioamini. Mafunzo mengine katika vita vya Uhud ni kwamba Allah anatuonesha kuwa utii kwa Allah na mtume wake ni kwa masharti ya waumini kumtegemea Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 51 aya 57 na 58, sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe, kwa yakini Allah ndiye mtoaji wa riziki mwenye nguvu madhubuti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hahitaji kutoka kwetu riziki yoyote, wala hatuhitajiki kumlisha, kwani yeye ndiye anayetoa riziki na ndiyo mwenye nguvu madhubuti. Mwenyezi Mungu anasema tena katika sura ya 35 aya ya 15, enyi watu, ninyi ndio wenye haja kwa Allah na Allah ni mkwasi asifiwaye. Pia tujue kuwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala hasara ni yetu. Ye Mwenyezi Mungu hapati hasara ya aina yoyote, kama ambavyo anatubainishia hayo katika sura ya 3 aya 165 pale aliposema, ninyi ulipokufikieni msiba kwa kushindwa, ambao ninyi mmekwisha watia maadui hasara mara mbili ya huo katika vita vya Badri na katika awamu ya kwanza ya vita vya Uhud, mnasema umetoka wapi huo? Sema huo unatoka kwenu wenyewe. Hakika Allah ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Allah ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Lakini jingine tunalojifunza ni kwamba haiwi kwa mwanaume aliamini wala kwa mwanamke aliamini, Allah na mtume wake wanapokata shauri wawe na hiari katika shauri lao, na mwenye kumwasi Allah na mtume wake hakika amepotea upotofu ulio wazi kabisa. Hayo ni yale ambayo tunajifunza kutokana na vita vya Uhud. Lakini jingine tunalojifunza ni kwamba makosa ya wachache si ya kufumbiwa macho, kwani athari yake itaihusu jamii nzima. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 8 aya 25, na iogopeni adhabu ya Allah ambayo haitawasibu peke yao wale waliodhulumu nafsi zao miongoni mwenu, bali itawasibu hata wale walionyamaza usiwakataze, bali na wengineo pia. Najueni ya kuwa Allah ni mkali wa kuadhibu. Funzo jingine tunalolipata ni kwamba imani itoke moyoni, isiwe ya kusema tu. Kwa mfano, kusema tuko tayari kufa shahidi, lakini ukweli ukidhihiri watu watageuka nyuma. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 142 hadi 143, je, Mnadhani mtaingia peponi hali Allah hawajapambanua wale waliopigania dini ya Allah miongoni mwenu na kupambanua waliofanya subira, na ninyi mlikuwa mkitamani mauti ili mfe shahidi kabla hamjakutana nayo, basi mmekwisha yaona na huku mnayatazama. Pia kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliwa kuliwakatisha tamaa baadhi ya Waislamu. Hili nalo wanakosolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu na atakufa. Allah subhanahu wa ta'ala yuhai na ni wa milele, kama ambavyo tunajifunza katika sura ya 3 aya 144 hadi aya 150. Pia tunajifunza hayo hayo katika sura ya 2 aya 214, sura ya 3 aya 106 hadi 158 na pia katika sura ya 3 aya 160. Pia kuogopa mauti sio dawa, kwani popote mauti yatatufikia tu. Hata ukiwa katika ngome madhubuti ujue kwamba mauti yatakufikia, kama ambavyo tunaona katika sura ya 4 aya 78 na sura ya 3 aya 168 hadi 171. Haya ni mafunzo yanayotokana na vita vya Uhud. Mafunzo mengine ambayo tunayapata ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza msamaha kwa wale wanaorejea kwake. Mwenyezi Mungu anasema, wale waliorudi nyuma, waliokimbia miongoni mwenu siku ambayo majeshi mawili yalikutana katika vita vya Uhud, Shetani ndiye aliwatelezesha kwa sababu ya makosa walioyafanya, na Allah sasa amewasamehe. Hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mpole sana. Hii ni sura ya 3 aya 155. Pia kulikuwa na lengo la kuwadhihirisha wanafiki katika vita hivi vya Uhud kama tunavyojifunza katika sura ya 3 aya 166 mpaka 167. Pia vita hivi viliwatakasa Waislamu kama ambavyo tunajifunza katika sura ya 3 aya 139 hadi 141. Nini athari ya vita vya Uhud? Kwanza, Makuraishi walifurahia kuuawa kwa mashujaa wa Kiislamu, japo lengo lao la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam lilifeli. Pili, Mayahudi walifurahi kwa kupigwa Waislamu. Wanafiki wa makabila mengine ya Waarabu ambayo yalikuwa bado kusilimu walifurahi pia. Kwa upande wa Waislamu walijifunza mengi kama tulivyoona. Pia walikubaliana na Makuraishi kuwa mwaka unaofuata wakutanwe tena Badr. Walitumia vitisho kwa kutuma wajumbe Madina kuonyesha kuwa wanajiandaa vilivyo. Taarifa hizo za uongo hazikuwakatisha tamaa Waislamu, bali walizidi kujizatiti. Wale ambao watu waliokodiwa na Makureishi waliwaambia Waislamu, watu wanakukusanyikieni, kwa hivyo waogopeni. Lakini maneno hayo yakawazidishia imani Waislamu, wakasema Allah anatosha, ni mlinzi bora kabisa, kama tunavyojifunza katika sura ya 3 aya 173. Hayo ndiyo ambayo tumejifunza na athari za vita vinavyoitwa vita vya Uhud. Kipindi kijacho tutaanza kutazama juu ya aina nyingine ya vita ambavyo ilipiganwa, ambavyo ni vita vya Ahzab au vita vya Handaki. Kipindi hicho tutajifunza juu ya chanzo cha vita na ni nini na mapambano yalikuwaje. Hadi kipindi hicho ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.